Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Hata leo, hata leo wataka watakatifu wako. Nawe wauliza tena ni nani aliyekuwa atakaye ni mtume afundishe vijana.
Ni tayari,
Ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana.
Nitume,
Nitume nami ni Bwana kama ulivyotuma.
Habari,
Habari ya msalaba dhambi kutubiwa.
Hayata,
Hayatakuwa ya bure, ya maneno yako.
Mungu hutumia waliokataliwa. Tukasoma kile kitabu cha Waamuzi 11 mstari ule wa kwanza mpaka wa 11. Haleluya, haleluya. Tukawa tunaelezea habari ya Yefta. Yefta alivyokataliwa na ndugu zake. Haleluya. Yefta alipokataliwa na ndugu zake kwa sababu alizaliwa na mwanamke kahaba. Alifukuzwa nyumbani na kuishi mbali na familia yake. Haleluya. Haleluya. Lakini ninataka nikwambie Yefta hakuwa na kosa. Wala Yefta hakutaka kuzaliwa na mwanamke kahaba. Wala hakuna mtu aliyezaliwa katika ulimwengu huu akapanga mimi nitazaliwa na fulani na mimi nitazaliwa na fulani. Haleluya. Haleluya. Lakini pamoja na kukataliwa kwake, Mungu alikuwa na kusudi juu ya maisha ya Yefta. Haleluya. Haleluya. Na nikasema kukataliwa sio mwisho wa maisha yako. Haleluya. Mwanadamu akikukataa, Mungu anakukumbatia. Mungu hajawahi kumkataa mtu, labda mtu amkatae Mungu. Haleluya. Haleluya. Nikasoma kile kitabu cha Waamuzi 11 mstari wa 2. Yefta alifukuzwa na ndugu zake, wakaona ana thamani. Lakini pamoja na ndugu alipomwona hana thamani, Mungu akamwona Yefta ana thamani. Haleluya. Haleluya. Watu wanaweza wakakuona ufai. Familia inaweza ikakutenga. Jamii inaweza ikakudharau. Lakini Mungu hakuona hivyo. Alimuona Yefta ni wa thamani. Haleluya. Mungu hutumia mazingira magumu kukuandaa. Haleluya. Yefta alienda kuishi nchi ya Tobu, akakusanya watu waliotengwa kama yeye, kwenye kitabu kile cha Waamuzi 11:3. Haleluya. Alijifunza kupigana vita Kwa sababu tayari alijua sasa mimi siko salama kabisa. Haleluya. Baada ya kukusanya wale waliotengwa kama yeye, Yefta akajifunza kupigana vita, akajifunza uongozi, alikomaa katika shida. Haleluya. Maumivu yako ni mafunzo yako ya kesho. Haleluya. Haleluya. Waliokukataa watakurudia. Haleluya. Haleluya. Nilionyesha na mifano hapa, lakini namna watu wakisha kukukataa kabisa, baada ya muda wanakurudia. Na leo waliokukataa wakakurudia katika jina la Yesu. Waliokutenga wakakurudia katika jina la Yesu. Tena wakakurudia kwa unyenyekevu. Haleluya. Usifanye maamuzi haraka mbele za Mungu. Haleluya. Yefta alitoa nadhiri. Haleluya. Aliahidi kumtoa sadaka yeyote atakayemtokea kwanza. Mungu akampa binti wa kwanza. Kwa kuwa aliahidi, inampasa atoe sadaka. Kwa kabla hujamwekea Mungu nadhiri, ninaomba utafakari. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu huinua kwa kusudi. Haleluya.
Amen.
Yefta akuitwa tu kupigana vita, bali kuokoa taifa. Haleluya. Bali kuokoa taifa. Kila mtu ana kusudi maishani mwake. Haleluya. Mungu anatutayarisha kwa jambo kubwa zaidi kuliko unavyofikiri. Maisha ya Yefta yalifundisha kukataliwa si mwisho. Mungu hutumia waliodharauliwa. Maumivu yanaweza kuwa maandalizi, lakini hekima ni muhimu katika maamuzi. Haleluya. Haleluya. Nadhani ndio hayo tuliojifunza siku zilizopita. Huu ni mwendelezo kwa ajili ya Yefta. Haleluya. Kukataliwa kunazaa utegemezi kwa Mungu. Haleluya. Kukataliwa kunazaa utegemezi kwa Mungu. Baada ya Yefta kutengwa na familia, hakuwa na mtu wa kumtegemea isipokuwa Mungu peke yake. Alijifunza kumtegemea Mungu kuliko kumtegemea mwanadamu. Hakutegemea sifa wala kukubalika na watu. Haleluya. Haleluya. Utambulisho wako hauko kwa watu bali uko kwa Mungu. Utambulisho wako hauko kwa watu bali kwa Mungu. Haleluya. Watu waliomuita Yefta mtoto wa kahaba, lakini Mungu alimuita Mwokozi wa Israeli. Yale majina mabaya unaopandikizwa leo, Yesu anayageuza kuwa sifa njema mbele zake. Haleluya. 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 Yefta alidharauliwa, ndiye aliyekuwa kiongozi wa vita. Kutoka kukataliwa kuwa kiongozi, kutoka kudharauliwa kuwa msaada wa taifa. Mungu anaweza kubadilisha historia yako kuwa ushuhuda mkubwa. Haleluya. Subira inaleta kuinuliwa. Haleluya. Subira inaleta kuinuliwa. Sio unapata jaribu kidogo unatikisika unataka kwenda kupigana. Hapana, lazima ujifunze kuna kutulia, kukaa kimya, kwenda mbele za Mungu. Je, Mungu, hili jambo vipi? Nimekosea wapi? Jiulize kwanza wewe, halafu unakuwa na utulivu. Unamwachia shujaa wa msalaba, anapigana ile vita, anabadilisha historia, anabadilisha jina lako, anakuita mkombozi wa Israeli. Haleluya. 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 Kuna kipindi cha kusubiri, kuna kipindi cha kuandaliwa. Usikate tamaa mambo yanapochelewa. Mungu hajachelewa. Haleluya. Wito wako ni mkubwa kuliko maumivu yako. Maumivu ya Yefta hayakuzuia kusudi la Mungu. Haleluya. Hakuruhusu uchungu umzuie. Haleluya. Aliendelea mbele licha ya aliyopitia. Usiruhusu historia yako izuie hatima yako. Haleluya. Mungu utafuta moyo, si historia. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anatafuta moyo na sio historia yako. Haleluya. Haleluya. Yefta hakuwa na historia nzuri, lakini alikuwa na moyo wa kujitoa. Haleluya. Mungu akaangalia ule moyo wa Yefta, hakuangalia historia. Haleluya. Mungu hutumia waliokataliwa ili aonyeshe utukufu wake. Na leo Yesu akakupa historia mpya. Hata kama umekataliwa, akupe historia mpya katika jina la Yesu. Akalete historia mpya kwenye familia, akalete historia mpya kwenye taifa, akalete historia mpya kwenye watoto wako, akalete historia mpya kwenye taifa lako. Pokea historia mpya katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kama unahisi una thamani, Mungu anakuita una thamani. Haleluya. Haleluya. Kama umeumizwa, Mungu anakutengeneza. Kama umekataliwa, Mungu anakuandaa. Haleluya. Haleluya. Sema Bwana Yesu, geuza kukataliwa kwangu kuwa ushuhuda, nitumie kwa utukufu wako, nipe subra mpya na imani, nisikate tamaa. Amen. Haleluya. Kama Mungu alimuita Yefta kuwa taifa teule, wewe atakupa taifa kubwa. Haleluya. Haleluya. Mungu hutoa heshima mahali pa aibu. Haleluya. Haleluya. Katika kukua kwako, historia ya maisha yako, watu fulani walijipanga kwa sababu walibarikiwa na Mungu, wakijua ya kwamba familia ya kwetu ndio inastahili kuwa watawala, familia ya kwetu ndio inastahili kuitwa matajiri, familia ya kwetu ndio inafaa kusimama mbele za watu. Lakini Mungu anaangalia ile familia ambayo haifai kabisa, anamuinua hapo mtu, anamsimamisha, anampandisha, anamwambia wewe ni taifa teule, utaongoza na wale ambao walikuwa wanajua wataongoza. Na wewe Mungu akakupe kuongoza katika jina la Yesu. Mungu akakuinua katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hujawahi kukutana na mtu mwingine anakuuliza wewe ni wa familia fulani, unamwambia ndio, anakuangalia mara mbili mbili kwa sababu fanani naye. Ulicho nacho ni cha thamani kuliko yeye. Hey, umebeba kitu kikubwa kuliko yeye. Ukapita mahali watu wanakuita mtumishi, na yeye anaangalia, anasema kumbe tayari walibadilishwa ukurasa, naye anakuambia we mtoto wa fulani, we mtoto wa fulani. Haleluya. Mungu angalii kama mwanadamu atazamavyo. Haleluya. Mungu haangalii kama mwanadamu hatazamavyo. Anaangalia kile kinyonge kilichodharauliwa ambacho wanadamu waliona hastahili kusimama mbele ya watu. Hapo ndipo anamtoa mtu ambaye hatasimamia taifa, kwa sababu tayari alikwisha kumfinyanga na ile hali aliyozaliwa nayo, alikwisha kumwandaa kuwa taifa teule. Haangalii kama wewe unavyotazama, anamuinua, anampandisha, anampandisha. Unamkuta Ikulu, unaambiwa unahitaji kumwona bosi uliyekuwa unaita wewe fulani. Oh, unaenda pale kwa password. Oh, unapita ngazi ya kwanza, naomba kumwona fulani. Unaanza kujiuliza, ni yule aliyezaliwa kwenye ile nyumba ya maskini? Ndiyo, Yesu amempandisha, Yesu amemuinua. Unapita ngazi ya pili, naomba kumwona fulani. Unasema ni yule aliyezaliwa kwenye umaskini. Fahamu zinatembea enzi zile bila kutambua yuko Mungu anayebadilisha ukurasa. Na leo Mungu akabadilisha historia ya maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akakupa historia mpya katika jina la Yesu. Ukasimame mahali ambapo ulimwengu utasema hakustahili, hakustahili, lakini Yesu anasema ni taifa teule. Haleluya. Hakisha kudhibitisha Bwana ya kwamba huyu ni mtumishi wangu, hili ni jembe langu, hili ni taifa teule, huyu kamanda ataniinulia taifa, hatasimama kuhubiri habari njema. Wewe umebaki na historia ya zamani ya kwamba huyu alikuwa ni masikini, huyu hakustahili kusimama mbele za watu. Oh, sasa unapofika anapigiwa saluti. Oh, anapigiwa saluti. Ndivyo Mungu alivyo.